Wameingia mpaka sasa makanisa kadhaa, wanaingia kwa mahoteli na kuchukua simu za watu mchana peupe na wanaondoka. Unapotembea Nairobi, simu yako inanyakuliwa na mtu na anatembea ni kama hakuna kitu amefanya. Tunaona ya kwamba kuna usalama ambayo sio nzuri, mpaka hata usalama mpaka ya rais ilikuwa na shida. Kwa hivyo tunaomba sana vyombo vya usalama yachukue majukumu na kulinda nchi, walinde watu, walinde mali yao.
Ya mambo ya Goonism. Mambo haya tumeyaona na siku ziko nyuma, haungesikia jambo kama hilo ya kwamba Goonism wangeungana na kuingia in the place of worship ama nyumba ya Mungu na kuweza kuenda kuleta matatizo ama kuenda kusababisha fujo. Na mambo haya si mambo mazuri kwa taifa, na hata katika msimamo wa Mungu, nyumba ya maombi ni mahali pa kuheshimiwa, na tungeomba sana wale ambao wanahusika na mambo haya ya Goonism waweze kuachana na tabia kama hiyo, kwa sababu tunajua kanisa ni mahali ya amani, ni mahali watu wanaweza kukimbilia, ni mahali ambapo watu wanapokusanyika pale ni kama tu vile tuko na places ambazo haziruhusiwi kuenda kuchezewa kama vile tunaona kama parliament, kuna mahali kama kule kwa jeshi. Vile vile ni kama tu kanisa, haifai watu kuingia na kuenda kuleta vurugu.
Kile ambacho tunapanda kama taifa ama kama nchi, matokeo yake itakuwa si rahisi kuyadhibiti. Maanake tunaingia kama taifa nyakati kama wakati ambapo tuliona vijana, makundi ya vijana yakiinuka kama wakati wa Kayambombo pale Mombasa, wakati wa Mungiki. Tumeanza kurudi katika hizo era za Mungiki na Kayambombo na hizi sekta ambazo zilikuwa zinakosesha nchi amani. So niseme ya kwamba kile ambacho tunapanda kama nchi kitatuletea matatizo makubwa kama nchi nyakati zijazo. Maanake mambo ambayo tumeanza kuyashuhudia katika makanisa yakitendeka kupitia hizi goons, our goons, katika ibada za mazishi na katika mikutano ya kisiasa ni indicators mbaya ambazo zimeanza kumulika 2027. Kama nchi tumeanza kuhofia.
Especially tunapoona kitengo chetu cha security ambacho ni the Inspector General of Police together with his team and the entire security team wakiwa wanatumika sana ukiwa manipulated to take side in the political arena, which is not taking the nation well. Kuna mambo tuliona pale ACK ambapo ilikisiwa ya kwamba what goons ambao walivamia ACK Nairobi St Andrews ni wale ambapo walikuwa wamelindwa, walikuwa na msaada na kulindwa. So we want to specifically talk to you, Mr. Kanja, Inspector General of Police. We are watching you, and whatever you're doing is not good. And we as the church are not happy with the leadership of the police and the internal security of the nation of Kenya. Don't support this thing. If Mr. Kanja is not working, please remove, put another Inspector General of Police so that we can have a peaceful nation, so that when we are going towards the political year, which is 2027, emotions will be high. How will he be able to manage the security of the country if right now he can't be able to manage a little demonstrations like for the Gen Zs and the millennials and the Sabasaba, whatever?